Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaikumba dunia kwa sasa, kila nchi au kila mtafiti au kila mtaalamu ana wajibu wa kugundua vyanzo vipya ambavyo vitakuwa rafiki kwa mazingira, lakini pia havitaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya vyanzo hivyo kuna vyanzo vya umeme wa upepo, kuna vyanzo vya umeme wa jua, lakini tuna chanzo chetu muhimu au adhimu, chanzo chetu cha umeme wa joto ardhi au geothermal energy kwa Kiingereza. Kuna mradi unaitwa mradi wa Ngozi, ndio mradi wetu kiongozi huko wilaya ya Rungwe. Alafu tuna mradi unaitwa Kejombaka huko halmashauri ya Busokelo. Kuna mradi unaitwa Songwe huko wilaya ya Mbozi. Kuna mradi unaitwa Luhoi huko wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kuna mradi wa Natroni huko wilaya za Longido na Arumeru mkoani Arusha. Na mradi mwingine unaitwa Ibadakuli huko Shinyanga, pale Shinyanga mjini. Yote hiyo ni miradi ambayo TGDC inaifanyia tafiti kwa wakati mmoja kwa kutumia na iko katika hatua mbalimbali za utafiti. Lakini mradi ambao sasa hivi tunaanza nao na tumefikia nao hatua hiyo ya kuhakiki rasilimali iliyopo ni mradi wa Ngozi ambao unapatikana wilaya ya Rungwe kama nilivyosema. Kwa hiyo kwenye vile vyanzo viwili tulivyonavyo vya gesi na maji, kwa maana ya maji, kwa maana ya maporomoko, tutakuwa tumeongeza chanzo cha tatu ambacho ni kinaitwa geothermal energy. Kwa hiyo tutakuwa na megawati jumla ambazo zimetokana na vyanzo vitatu na sio viwili tena. Lakini chanzo hiki kina faida kwa sababu maji yale baada ya kusukuma huu mtambo wa kuzalisha umeme, yale maji huwa tunayarudisha chini ya ardhi ili yaende kuchemshwa tena yaweze kuzalisha tena. Kwa maana hiyo yanaleta hiyo kitu kinachoitwa jadidifu au renewability. Yale maji hayatapotea. Kwa hiyo ina maana ninapokuja kwenye ile swala la mabadiliko ya tabia nchi, hapa tutakuwa tumeepuka kwa sababu haya maji hayatategemea tena mvua wala jua. Haya maji yakishazalishwa, yakishatumika kuzalisha umeme yanarudishwa tena ardhini. Kwa hiyo maana hata kama kutakuwa kuna ukame, bado mtambo wetu unaweza kusurvive kuendelea kuzalisha umeme. Tofauti na vyanzo vingine ambavyo tumezoea kuiona vikiwa vinaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame unavyokuwa umetokea. Lakini pia faida nyingine ya nishati hii ni kwamba kabla haya maji hatujarudisha ardhini, huwa tunaweza tukayatumia kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Kama nilivyoeleza hivi punde kwamba umeme huu ukishaingia kwenye gridi ya taifa hauna tofauti na umeme mwingine uliozalisha kwenye vyanzo vingine. Kwa hiyo ina maana kama umezalishwa Mbeya utaenda kutumika Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Mwanza. Lakini haya kwenda kuyaeleza sasa hivi yanamnufaisha mwananchi wa eneo husika. Huwezi kusafirisha ya maji moto yaende kwenye wilaya nyingine au mkoa mwingine kwa sababu kisayansi haiwezekani, yatafika yamepoa.
Tunawakaribisha wananchi wote wa Mbeya na mikoa jirani kuja kwenye banda letu la TGDC iliyopo hapa katika viwanja vya Uhindini Mbeya, ili uweze kujifunza zaidi kuhusu joto ardhi na matumizi yake. Yatakuwa kwa muda wa siku 8, tutakuwa hapa viwanjani kwa muda wa siku 8 kuanzia leo mpaka tarehe 30. Kwa wote mnakaribishwa kuja kujifunza na kupata uelewa zaidi kuhusu joto ardhi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.